Mganga mkuu, tumekuja hapa kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu. Chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya zake, kina watoto, kuna vijana, kuna wazee na wanawake. Na katika hizo jumuiya huwa zinapata nafasi ya kuteua viongozi kuanzia ngazi ya madiwani, wabunge wanaowakilisha katika hizo jumuiya ya wazazi, vijana na wanawake. Na mimi ni mbunge ninayewakilisha wanawake mkoa wa Tabora ninayetokana na jumuiya hii ya Umoja wa Wanawake. Na kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tuna wiki ya wanawake ambayo ilianza tarehe 28, tulizindulia Sikonge, fika kwenye hospitali kuona wagonjwa, ndugu zetu ambao wako mahospitali wamelazwa, wanahitaji faraja. Kuna kina mama wajawazito ambao wanajifungua, na sisi ni jumuiya ya kina mama tunaguswa zaidi kwenda kwenye hodi za kina mama. Kwa hiyo tulienda pia hodi za watoto kwa sababu mama ndo mwenye mtoto, tuliguswa pia hivyo. Lakini tuenda maeneo ya mazingira, watu wanaishi mazingira magumu, tulienda mashuleni. Kwa na leo tumekusanyika hapa kina mama wa Umoja wa Wanawake Tanzania kwa ajili ya kuhitimisha kilele chetu cha wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumegaiwa, kuna hapa mission, kuna maeneo ambayo watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, kuna watu wameenda hospitali ya serikali, zahanati ya kata. Kwa hiyo watu wamesambaa kufanya usafi. Kwa hiyo sisi ni kundi dogo ambalo baadhi ambao tuko hapa tumekuja kuwagusa wenzetu ambao ni wagonjwa, kina mama ambao wanajifungua. Tutaomba mtupeleke huko tukawape hongera na pole, lakini vile vile kuweza kuwapa pole watoto. Kwa hiyo tutaenda odi mbili. Kwa hiyo tutakuwa kwa kina mama na odi ya watoto. Kwa kina mama leba odi kule itakuwa vizuri tukawape pole kina mama wenzetu ambao wamejaliwa kujifungua salama. Baada ya kusema hayo, mganga mkuu, tunashukuru sana kwa wenyeji wenu kwetu na Mungu awabariki.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa kujali kwamba kuna watu wanapata huduma huku ambao kwa kweli ni wahitaji sana, na wengi tunaowapata hapa wanatoka vijijini ndani ndani kabisa, sehemu ambazo yani ni korofi kabisa, hata kwa usafiri. Kwa hiyo wanapofika hapa mara nyingi unakuta ni wagonjwa sana sana. Mimi kitu ambacho nilikuwa nawaombeni mtusaidie ili kule katika sehemu ambazo ni korofi waweze kupata nini, elimu ya kutosha, kwa sababu mara nyingi wanafika hapo unakuta yani kama ni mtoto yuko vibaya kabisa, mpaka unaanza kufikiria hivi, huyu kweli tutamuokoa? Kwa kweli hilo mimi ningependa kama mtaweza kutusaidia wale wananchi wetu, hasa wale walioko ndani zaidi, kupata elimu ya kutosha, kwamba akipata tu mgonjwa, mtoto ambaye ni mgonjwa awahi hospitalini, kwa sababu wanakaa kule. Nafikiri pia na kwa ajili ya mazingira, namna ya usafiri inakuwa ngumu. Kwa hiyo asanteni sana kuja kuwaona, na wengi mtawaona hapo odini, mtaona tu na hali zao zilivyo. Basi tunashukuru kwa kila ambacho mtakuja kuwasaidia na wao watashukuru. Na zaidi tunawashukuru nyinyi ambao mmejitosa kuja kuona hasa mazingira ya kwetu.
Ya Usinge, kwa kuwa mmekuja kunitembelea, nimeshukuru sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Mgonjwa wangu amekuja, alikuwa tabani, hajifahamu, alikuwa na malaria ya kwenye ubongo. Kwa sasa hivi madaktari wamemshughulikia. Kwa hiyo hii zahanati kwa ujumla naishukuru sana kwa wafanyakazi wanavyojituma na kuokoa maisha ya binadamu. Nashukuru sana, nashukuru sana jamani, nashukuru sana viongozi kama mwenyekiti,
Aendelee. Haya, asante. Haya, asante. Muendelee kuamini serikali ya awamu ya sita, mambo iko vizuri, na wewe umeshuhudia kabisa, umefika, umepokelewa vizuri na watumishi, madawa yapo ya kutosha.
na tunaiabudu mpaka sasa hivi yapo kila kitu.
Basi tunawashukuru wananchi
Mungu, yani basi tu mwanangu nisingempokea isingekuwa kama hivi.
Na kweli usingempata.
Asante sana.
Sabuni inasaidia kufua.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo umejitoa kumsaidia mama kazi. Mara nyingi tunaona kina mama ndio muda wote tuko mahospitali, lakini wewe ni baba wa nguvu, jembe, endelea na moyo huu wa kumsaidia mama yetu huko nyumbani.
Ndio. Huo huo.
Kwa mama anabaki na majukumu mengine, na wewe unasaidia kusimamia kukuza.
Asante. Nashukuru sana. Kusimamia watoto.
Tunakushukuru sana, wewe ni baba wa mfano sana.
Karibu.
Asante, asante sana.
Asante sana.